Rekekelebosaka zuza rikebeboshakarabaanta. Unaitwa nani? Unaitwa Salome. Hebu sogea. Na unaitwa nani? Salome. Unaona mambo ya Mungu jinsi ilivyo. Wote Salome wako hapa. Ila nabii wa ukweli atathibitika kwa unabii. Njoo mama. Jesus. Wewe unaitwa Salome.
Ndiyo.
Salome nani?
Salome Chitu.
Salome Chinto.
Ndiyo.
Ah. Sio wewe unaitwa nani?
Salome Mbugi.
Salome nani? Mbugi. Salome naye mhitaji hapa ni huyo mmoja. Haleluya. Na Salome naye mhitaji ana shida katika ndoa yake. Umeolewa?
Ndiyo, ila mume wangu aliondoka.
Mume wako aliondoka. Na wewe?
Yupo.
Mume wako yupo.
Ndiyo.
Ila mume wako yupo, ndoa haina amani.
Ndiyo.
Aha. Ndio ninayemtafuta huyo. Haleluya. Leo niko nabeba muhuri wa kinabii. Maana yake ni kwamba maisha yako leo yatabadilika. Chochote kilichozuika kwako leo kinarejea tena. Chochote kilichoharibika leo Bwana amenipatia mamlaka ili kukanyaga na kufufua tena, ili kukandamiza na kuinua tena. Kama uko hapa sema fire. Mama, wewe shida yako Ikulu haijanipa, ila nitakutabiri sasa hivi. Njoo hapa. Mami, habari. Unasema unaitwa Salome.
Ndiyo.
Niko naona 5 kwa 6 ndani. 5 kwa 6 kitanda. Una kitanda cha aina gani? Futi yake ni futi ngapi?
5 kwa 6.
Good. Ndio wewe niko natafuta. Ila kitu ninachokiona katika kitanda hichi ni kitu cha ajabu sana. Ndani kwako, chumbani kwako kuna nyoka kitandani. Na huyu nyoka ni sababu ya kuharibu mahusiano yako wewe na mumeo. Huyu nyoka kazi yake ni kukaa kwenye viuno vyako, na baada ya kukaa katika viuno vyako, kazi yake anakula mayai ya kizazi chako. Baada ya kula mayai ya kizazi chako, ameharibu system ya kike. Tarehe za kalenda zinabadilika. Hapa ulipo, hamu ya tendo la ndoa na mumeo ndani hakuna. Ninapoongea niko sahihi?
Ndiyo.
Ati
Ndiyo.
ongea kama una mdomo, ni kweli ama hapana?
Ndiyo.
Ah. Nikiwa niko nakutabiri kama unaanza unakuuliza kitu unijibu sawa sawa, mimi nakuacha. Haleluya. Yamkini ninachotabiri hakiko sahihi na niko mbele za watu, inabidi kama kiko sawa sema ndio, kama kiko sawa sema hapana. Haleluya. Bwana ameniambia nikarabati ndoa yako kwa sababu ndoa yako haina amani, na ndani ya maisha yako hauna amani na hauna mafanikio. Chochote mnachokigusa na mumeo akiendi, maisha yako yote yameharibika. Niko sahihi?
Ndiyo.
Bwana ameniambia nibadilishe maisha. Hebu mheshimiwa, simama mara moja. Uliwahi kusikia jina la mtu anaitwa Ali? Ali. Wewe ndio unaitwa Ali. Mabibi na mabwana, itabidi niache. Unasema wewe ndio unaitwa Ali.
Ndio.
Wewe hapo ndo Ali.
Ndio. Naitwa Ali.
Aha. Safi sana.
Bwana Ali, kuna vitu viwili ninaviona kwako.
Ndio.
Ndani ya moyo wako hauna amani.
Ni kweli.
Amani uliyo hauna ni kwa sababu ya maisha yako. Maisha yako haina mwelekeo.
Ndio.
Hapa ulipo ninaona leseni mikononi kwako. Wewe ni dereva?
Ndio.
Dereva wa nini?
Naendesha ice coaster, bajaji, bodaboda.
Unifuate. Mabibi na mabwana, nitabiri niache. Can I prophesy here? Can I prophesy? Can I pro? Can pro? Pro? Sitakuja hapa, mko tayari? Can I pro? At least kidogo. Can I pro? Hapa at least kama unakuja. Can I prophesy here? Hawa ndio wametoka Mbeya kabisa. Bwana Ali, umerogwa.
Naam. Naam.
Umerogwa. Na waliokuroga ni marafiki kipenzi ulikuwa ukitembea nao.
Ndio.
Wameharibu nyota yako.
Ndio.
Baada ya kuharibu nyota yako, hata hivi niko naongea na wewe, ulifikia wakati umekata tamaa ya kuwa tena dereva kwa sababu hauoni maendeleo ya maisha.
Ndio. Ndio.
Hivi niko naongea, umeacha kuwa dereva, ninaona unajihusisha na mambo ya biashara ndogo ndogo.
Ndio.
Zuzo wa honda la lihoshaka. Yesu. Ila kuna kitu niko nasikia ndani ya moyo wako. Sijui kwa nini niko nasikia hili jambo katika moyo wako. Unasema, mtumishi wa Mungu, kuna jambo linaloniuzi sana, limeniuma sana hapa hapo uliposimama. Kwa nini hili jambo aliguswi? Kilichokuleta hasa sio ninachotabiri.
Ndio. Ndio.
Kilichokuleta, ninaona katika familia kuna kijana amepotea.
Ndio. Ni kweli.
Can I prophesy here? Nitabiri niache. Nitabiri niache. Nitabiri ama niache. Na huyu kijana aliyepotea alitoka nyumbani majira ya saa 5 na dakika 45 na sekunde 33 mchana.
Ndio.
Na alichotoka amesema hivi, anakwenda kwenye uwanja wa mpira kuangalia mpira. Toka alivyoondoka kwenda kuangalia mpira mpaka leo umeshatafuta, umechoka, hajawahi rudi nyumbani.
Ni kweli.
Yesu, hebu simama. Unaitwa nani? Wewe ndo Rehema.
Ndiyo, ndiyo,
Unaitwa Rehema. Rehema, ninaona 2 0 1 8 no 1 7 8 7 8. Hiyo namba iko inanichanganya. Ninaona vurugu imetokea katika ndoa yako. Mumeo akaachana na wewe.
ndiyo.
Mwaka gani?
Mwaka 2003.
Kumekucha. Yesu,
Moyo wangu
weka mikono yako juu namna hii.
nafsi yangu ya kuhitaji.
Ila kinachonishangaza, mume wako alikuacha.
Ndiyo,
Baada ya kukuacha mumeo, kila kitu mpaka watoto uliowazaa wanakataa wafike karibu yako.
ndiyo, ndiyo. Amina.
Sema mwana wa nabii ameingia mjini. Sema mwana wa nabii ameingia mjini. Hiyo ndio Bwana aliyonituma ili nifanye. Ila wewe pia umerogwa. Ninaona mwezi wa 12 majira ya saa 9 na dakika 55 na saa 9 na dakika 55 na sekunde 33 Ninaona watu watatu wameshuka ndani ya nyumba yako baada ya kushuka wamechomoa nywele kwenye utosi wako wa kichwa. Ukaamka asubuhi ukaanza kuchanganyikiwa.
Ndio.
Hata hivi niko naongea, toka ulivyoanza kuchanganyikiwa umeanza kuparalyze mdomo upande mmoja na mguu upande mmoja na mikono.
Ndio.
Bwana ameniambia leo unapokea uzima.
Getsemani
Unataka kumpata mdogo wako?
Ndio.
Yuko mzima hajafa. Unafahamu Tunduma? Unafahamuje?
Tunduma nilikuwa nafanya biashara, nishawahi kufika kule.
Good.
yangu
Good.
ukabadili maombi yangu,
Maombi yako Yesu. Akina mama kelele kwa Yesu. Twende.
mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni.
Kama mbinguni.
Unapogusa usiniache,
Simama mama. Namba 8. Hivi mbele miezi mingapi?
Miezi 8.
Kumekwisha.
nafsi yangu ya kuhitaji. Simba wa Yuda amesimama, wanadamu wanyamaze kimya. Simba wa Yuda anatembea.
Yesu. Nimeona wakati niko naongea na ule pale, nimeona watu tatu nyuma yako, na hao watu tatu wataki wewe uweze kubeba mtoto mikononi mwako.
Amen.
Na si hii mimba tu, ninaona unabeba mimba inatoka, unabeba mimba inatoka, unabeba mimba inatoka.
Amina.
Hiyo ndio Bwana aliyenituma Iringa.
Maisha yangu
Hata hivi uko hapa, una hofu ndani yako, unasema hata hii mimba, kwa sababu ikiwa kwenye tarehe kama hizi ndo mimba inakuwa inaharibika.
Amen.
Sogea.
mwingine Baba ila wewe, umeusamehe udhaifu wangu.
Mama,
Nilipoachwa ulinijia,
piga makofi na vigelegele.
Mungu wangu, wewe ni baba ya wajane na mayatima unawajali.
Jesus. Unaniruhusu nisalimie niongee na wewe uko ndani kabisa. Shikamoo anko. Ni mtoto wa kiume. Ila nataka kupepete, nataka wanilile. Hautakufa wewe, tulia humo ndani. Sikiliza. Ninaona machozi iko nakuja kwenye kifua chako. Huyu mtoto ni mtumishi wa Mungu. Kwa wakati uliosimama na mimi hapa, saa hivi umesimama na mimi hapa, utajifungua huyu mtoto wa kiume saa 7:15 ya usiku, na itakuwa siku ya Ijumaa saa 7 ya usiku utajifungua huyu mtoto, sio kwa operation, kwa njia ya kawaida.
Ila natoa siku 3. Ndani ya hizi siku 3 waliokula mimba iliyoharibika na waliotaka kumkula huyu mtoto, mimi nawatangazia mauti. So kuanzia sasa nitakusaidia, na baada ya kukusaidia utakaa ulie tena na kujuta maishani mwako tena. Ili uelewe ninavyoongea, nimeona nyumbani kwako kwenye kona ya nyumba, ukiingia ninaona mlango umeangalia hivi, ukiingia kona hapa hapa, ninaona ndani kuna buibui zimetanda pale. Hiyo ndio connection ya wachawi wanaoingia ndani ya nyumba yako, ndio maana hauna maendeleo. Sasa ukifika nyumbani, beba fyagio, toa hizo buibui zote zilizo ndani, choma moto na kile kifyagio kama ni kiamchelewa, choma moto, utajifungua salama. Na kuanzia hivi umetoka mbele yangu hapa, pesa zitakufuata mpaka utakapojifungua. Uko unasikia mama? Mungu ndiye mtumikia aibadili maisha yako kuanzia leo. Madhabahu yangu siruhusu mtu kupanda, ila nakuruhusu wewe. Panda, nenda hivi. Kapigie magoti pale, mama kuwekee mkono. Wewe ulikuwa aha, nakuja huko. Unafahamu Tunduma?
Nafahamu.
Nataka nikuelekeze jinsi palivyo. Pale na mali mdogo wako alipo.
Ndio.
Kwa sababu mdogo wako kachukuliwa na mtu anaitwa Abubakar.
Ndio. Ndio.
Na alimchukua amemwambia kwamba ende akamtunzie vitu vyake. Basi akaondoka naye. Ajafa ni mzima. Ila mmeshatafuta mahali pengi sana, hamjampata.
Ndio.
Ila natoa ndani ya siku 31.
Ndio.
Ndani ya siku 31 kama nabii anavyotamka, huyo kijana atakuweko nyumbani na atakuja kuwaona wote.
Ndio.
Ndani ya siku 31 atarudi, ila ndani ya siku 7 mtashangaa namba ngeni inamalizika na 15 mwisho, ni namba ya Airtel itakupigia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na hiyo namba itakupigia, atakwambia ni mimi fulani wenu, mimi simjui jina lake, bali atataja jina lake na atakwambia kama iko Tunduma anafanya kazi kwa mtu.
Ndio. Ndio.
Hilo limepita. Ila Mungu ameniambia niweze kurudisha nyota yako, kwa sababu nyota yako imechukuliwa.
Ndio. Ndio.
You are a big rich, ila nyota imeharibika na kila kitu kwenye maisha yako kimeharibika.
Ndio.
Bwana ameniambia nikurudishe nyota yako na kibali kwenye maisha yako. Saa hii nyota yako irudie na kila kitu kirejee kwenye maisha yako. Nenda kwenye nafasi yako. Wewe unione kesho asubuhi. Unaniruhusu niweze kuongea na hili tumbo? Wewe ni mjamzito? Ninasikia hili tumbo liko naniambia maneno haya. Hapo unapoonekana kama binti mdogo, bali wewe ni mama mwenye watoto wawili.
Ndio.
Una watoto wangapi?
Wawili.
Ila Mungu anahitaji leo kukufuta machozi. Haleluya. Niko nasikia jina la mtu liko nakuja sikioni mwangu, sijui kama uko hapa. Kama uko hapo simame. Unaitwa Jennifer. Jennifer ni nani? Simama. Oh my God. Na wewe unaitwa Jennifer. Na wewe unaitwa Jennifer. Good. Jennifer ninayemtafuta kati yenu ni mtu mwenye operation tumboni. Njoo hapa. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Jennifer, wewe ndio Jennifer, una operation tumboni mwako.
Ndio.
Okay. Bwana eko naniambia nikuombee kwa sababu kuna geti limefungwa kwenye maisha yako ili usiende upande wa pili. Na leo Bwana akuinue kwenye viwango vikubwa sana, kwa sababu ili ujue ya kwamba ninavyoongea ni kweli. Unasumbuliwa na inaitwa kichwa.
Ndio.
Bwana ameniambia hii madhabahu ina neema yako, na hii madhabahu inaenda kuinua neema katika familia yako. Kuna nguvu inaenda kuinuka, hamtajua wote imetoka wapi. Iwe wewe, iwe mume wako, hamtajua hii nguvu inatoka wapi. Kuna watu wanataka kuambia ya kwamba nyinyi mumegusa vitu vya duniani, nyinyi mmejikuta mmeingia kwenye mambo ya shetani, bali Mungu ameniambia anataka kuwainua sasa kwa viwango na wakati wake umetimia. Ninatimiza agano lako Yehova. Simama na kwenda kuziririka sasa kwa ishara na kwa nguvu zako. Ninaamuru neema juu ya binti wako. Ulisema niweke mkono wangu juu yake. Ninaondoa hiyo vazi na kila kitu walichoweka juu yake kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu. Simama juu mahali ulipo. Simama juu.